Ushauri wangu, don't waste time. Don't waste time. Ya leo ni mtoto wa jana, kesho ni mtoto wa leo.
Amen.
Leo ni mtoto wa jana, lakini kesho mamake yuko leo.
Yeah.
Kesho ni mimba ya leo, lakini leo ni mimba ya jana. Lakini kuna watu wanasherekea mimba ya mtoto ambao hajakomaa na anasikia leba, na unamwambia jameni, mtoto huyu ako na kasoro. Anakwambia pana, wewe ndio hujahesabu miezi ya kutosha. Unamwambia anajifungua mtoto ambaye hajatoshea. Mwanangu, njoo msichana wangu. My daughter here is a very beautiful girl. Very beautiful young baby girl. Lakini ajuae kile kiko hapa hakuna. Ndani hapa kunaweza kuwa ni muuaji, mhubiri, daktari, kahaba hapa. Lakini from the outside she is a very beautiful girl. Mzazi, fanya bidii huku kukiwa sawa, fanya bidii, andika barua fulani hapa ndani. Huyu mtoto atakapokomaa ataisoma
Amen.
na itamuongoza aendako.
Amen.
Akitaka kuenda huku anakuta moyo wake imeandikwa yeye ni mke, sio kahaba, ataolewa kwa heshima.
Amen.
Akitaka kuingia katika mauti anasoma yeye ni mbegu ya madhabahu. Mauti sio sehemu ya maisha yake, anaingia uhai.
Amen.
Andika barua ndani ya moyo wa mtoto wako kwa madhabahu na sacrifice yako. Ninawafundisha mapema, number 1. Number 2, mtoto ni babake na mamake. Hakuna mtoto aliye kivyake.
Amen.
Mtoto ni mama plus baba. Mtoto ni mama plus baba.
Baba.
Ikiwa nimezaa huyu mtoto na mwanamke mwingine, atazaa watoto na wanaume wengine. Maana spiritual genetics ni kwamba yeye ni wa kuzunguka. Baba na mama ni majibwa, kiguu na njia. Sasa mbwa na mbwa huzaa jibwa. Lakini mbwa akiwa mdogo hakuna mbwa wa kumfuata. Akitoshea anafuatwa na majibwa 20 mtaani. Naongea ukweli?
Kweli.
Fanya hivi, ukiona unaenda kuzaa na mbwa mwingine, mwambie jameni, mimi ni mwanadamu, tafuta majibwa wengine, ili mwanadamu azae mwanadamu. Uzae mtoto ambaye hatateswa na tabia zako.
Amen.
Lakini ukisema oh, ni mume wangu wa kwanza, yule hakuwa wa kwanza kabisa, yule alikuwa wa kwanza nusu, huyu ndio wa kwanza kabisa, haina neno. Lakini yeye pia atakuwa na wa kwanza nusu, alafu wa kwanza kabisa. Juzi nikaongea na madaktari, akaniambia, Pastor, unaweza kuona mama ambaye babake hana twins, kwa kina mama hana twins, kwa kina baba hana twins, kwa babu akina mama hana twins, kwa kina babu hana twins. Lakini ukifuata mpaka generation ya 10 kulikuwa na twins.
Hii twins imekuwa ndani ya hii generation mpaka ikaja hapa. Umenielewa? Umenielewa?
Ndio.
Sasa utasema sio mimi, sio mimi, lakini mimi ninawahubiria, nami niko na shida zangu nazitatua, nanyi mtatue shida zenu. Nami nimeoa, niko na ya kwangu, nanyi mko na ya kwenu, nimewaonyesha njia.
Amen.
Madhabahu iko wazi, fanya uamuzi wako wewe mwenyewe.
Amen.
Nimekusaidia mama?
Tena sana.